Tunazungumzia umuhimu wa kupumzika au wa kupata mapumziko wewe binadamu.
Binadamu wanasayansi na watu wa afya wanasema anahitaji kati ya masaa 7 hadi 8 ya kupumzika, ya kulala kila siku, na hii inasaidia kurudisha chembechembe za immunity ya mwili kurudi, chembechembe za mwili viungo kupumzika na kuregenerate zile cell zilizochoka kuanguka na cell zingine kuamka na kufanya kazi kwa hali nzuri. Lakini wangapi wa Tanzania wanapumzika? Hata hizi likizo wanatumia wakati wa kupumzika, watapumzika usiku, wangapi wanalala vya kutosha na kadhalika? Na je, ni muhimu kwa Tanzania au ni kitu ambacho cha nchi zilizoendelea? Tutapumzika wakati sina hela, wakati nahangaika? Tuongee na Watanzania tupate hisia zao.
Watanzania wengi hatupumziki.
Kwa nini?
Ni kupumzika inachangia kipato. Wenye vipato ndio wanapumzika na wana uwezo wa kujitengea muda. Ila hasa vijijini na watu wasiokuwa wenye kipato, wenye hali duni, kupumzika kwao ni ngumu. Mtu unaweza kufanya kazi kutwa mzima, ile kuchoka ni kipato cha mtu.
Kuchoka, wewe unavochoka kuto kulala, kuna mtu kule ndo anapumzika kwa hicho kipato chako.
Analala sana kwa.
Lakini hata usingizi, tuseme usiku umetoka kazini saa 11, saa 2, saa 1, unalala masaa mangapi?
Ni kama mtu una kipato unaweza, kama mimi silali kwa sababu sina kitu.
Wewe ulali
Naweza yani usiku mzima nikalala wenda saa langu moja tu, alafu nikaamka nikaanza kushughulika tena.
Sababu za kutopumzika kutosha ni kuchangia ni kipato, alafu na kupumzika kwenyewe ni kupi huko kiafya? Kupumzika kwenyewe ni huko kulala masaa yale yanayostahili.
nani?
Sasa kama unasema kupumzika labda ni kwenda kupata, tukirudi kwenye mada ya kwanza, kilevi, unasema pale ngoja nikae pale niangalie na mpira wa Arsenal kidogo. Kachoka mchana kutwa alikuwa kazini, anaenda kuangalia Arsenal kidogo, anapata kinywaji kidogo na mengine yatoka nayo ya mada ya kwanza inaendelea pale, anakuja kurudi nyumbani saa 7, analala masaa 2, anatakiwa awahi daladala mara moja, ama daladala kutoka Kimara kwa mfano mpaka Posta ni masaa 2 mpaka 3 ufike.
Hangover juu.
Kwa hiyo hangover juu, tabu kabisa. Kwa hiyo hawapumziki vya kutosha.
Wewe lifestyle yako unalala masaa mangapi?
Mimi kwa kawaida yangu, mimi kama mimi nyumbani saa 1 nakuwa nimerudi, kwa sababu nimejiajiri, ni mjasiriamali, na saa 4 mara nyingi nakuwa nimeshapumzika ya usiku.
Ya usiku tangia asubuhi,
Toka asubuhi ndio muda wangu wa kupumzika kwa kweli.
Kwa mfano kama mimi kila siku, yani na maana mpaka saa 6 ndio nyumbani kwangu ndio wamenizoea hivi ya usiku, yani saa 6 ndio wanakuwa na mfumo ambao wameuzoea, lakini ninapotoka nyumbani natoka saa 11 au 11:30 mpaka ninapofika pale, ina maana nimeshapoteza kama saa 1 katika mafoleni tu.
ya usiku, ya usiku
Ndio unakuja pale, unatoka ndani, unafika pale, ndio unapata usafiri kama hivi bahati leo au zaidi. Ningekuwa katika usafiri wetu ule wa kawaida, ina maana bado ningekuwa bado
Kwa hiyo unalala masaa mangapi kwa siku? 5, 4?
masaa 5 hayafiki. Nilikuwa nalala masaa 5, nadhani ningekuwa napata faida zaidi matatu.
Eh? Daily. Na hii ndio lifestyle daily.
Kwa sababu zaidi matatu. Hebu chukulia kwamba saa 6 unafika nyumbani, unafika saa 6 ukoge mpaka upate chakula ni saa 7, mpaka ule usingizi ukujia, maana huwezi lazima nakula saa 7, saa 7, 6:30.
Kwa hiyo chakula cha usiku unakula saa 7.
Sasa unapopata usingizi utakaa mpaka ikishafika saa 10 tayari mawazo yashafikiria namna gani, namna ya kuingia barabarani na vipi familia yako utaiendesha. Sasa wenye bahati ya kupumzika naweza kusema sasa hivi ni wale ambao wenye ajira, kwa sababu wale wenye ajira, ye ana ajira yake peke yake inamlinda kwamba anaingia kazi time fulani na anarudi time fulani. Lakini kama huna ajira, upumzikaji wake unakuwa na matatizo.
Lakini ni muhimu kupumzika kwa Watanzania, ni muhimu kwa daladala bwana, mada zao. Sasa kupumzika ndio kichwa kuongelea. Ni muhimu.
tena uje kuongelea hapa Tanzania, na mwenyewe najua hali halisi ilivyo na
Kulalalala.
Kupumzika kwa watu sisi wa Tanzania ni kitu kimoja muhimu sana, isipokuwa kinasababisha kwamba maisha 100% mimi nasema maisha yetu ya Tanzania tupo maisha yetu ya hali ya chini hapo ya kujiajiri wenyewe. Unaweza kujuta kama hivi tunatoka tupo kwenye daladala tunaelekea kwenye mzunguko, na kule jioni unatoka ajali pa kazini saa 12 ufanye utaratibu wa usafiri, unakaa Kimara, unakaa Mbezi, unakuta mpaka saa 4 unafika zako Mbezi, mpaka upate chakula, una usingizi pale, unapenda leo kana familia yako ongee nayo, lakini sasa inakutacha kutoka ndani nilale asubuhi tena nikurupuke nienda kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo hata tunaweza kusema unaweza kupumzika Jumapili. Hiyo Jumapili vile vile inaweza kukose kwamba kuna wageni wanakuja.
Utatoka kidogo kwa kwenye katika jamaa kwenda kuwatembelea hapa na pale, inafika jioni urudi sasa, hata kukaa kupanga habari za kesho Jumatatu, unakuwa mtu huna kujipangilia hivyo kutokana na mazingira yetu jinsi yalivyo. Lakini kwa wenzetu walio juu, akaenda ofisini saa 4, saa 9 anatoka ofisini mpaka saa 11 yuko zake nyumbani, kashapanga vitu vyake, kashaachana navyo, kasema kesho kashavipangilia, na maana anakaa pale akapumzika mpaka saa 4, akalala, asubuhi saa 2 pale anachukuliwa na gari ofisini. Kwa hiyo kwa 100% Tanzania kupumzika muhimu, lakini hatukosti ni hapo kwamba jinsi ya utafutaji.
Wakati wa kucheka umefika. Hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni zake.
Dara dara indo dara dara nanifaa, inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 dara, nipe tano upo na miwendo nanifaa. Dara dara hindo dara dara nanifaa. Dara dara hindo dara dara nanifaa.
Anko, hapo kuna madhara yoyote usipopumzika?
Madhara yapo, uchovu wa mwili.
Kama yepi?
Hata Mungu alivyofanya kazi, kuna siku alipumzika. Kwa hiyo kupumzika ni muhimu. Kwa hiyo mwili unakuwa hujautendea haki, lazima viungo vinakuwa havijakaa sawa, lazima utakuwa umeamka umenyong'onyea. Ndio maana kuna wakati unakuta mtu hata mwili unadumaa sababu hapumziki sana, yaani afya yake haiendi kwa mpangilio vizuri.
Ngozi inababuka, macho yanakuwa nazama.
Utakuta anaweza kusema bwana, na miaka mingapi? Ukisema na miaka 20 mtu anaonekana kama miaka 80, kumbe maskini ni hajapumzika.
20 kwa 80. Hiyo kali.
Mwili umebadilika kabisa. Sasa kila siku ulali, lazima usingizi upate.
Tufanye nini sasa? Tanzania mnasema kwamba maisha magumu, ukilala kama anko anasema ukilala bwana watoto wanalala njaa. Sasa na bado wana afya na nyie wenyewe tunasema kwamba usingizi masaa 8 ni muhimu kwa binadamu. Tufanye nini kusaidia watu kuishi maisha lifestyle yenye afya zaidi?
Mapumziko ni lazima, watu waelimishwe, vyombo vya habari hivi vitumike kuelimisha jamii. Jamii nzima itambue kwamba kupumzika ni wajibu, kwa sababu alitangulia kusema mada mmoja kwamba mwili ni very automatic. Mungu kaumba very automatic, kwamba una sense. Ukiwa mchovu, kuna watu wanalala kwenye daladala hapo, wanalala kwenye magari, wanaendesha, wako kwenye kiu, wanasinzia kabisa mpaka honi nyingi ndio anaamka.
Utalala tu wewe.
Sasa yale mambo kama yale, usipopumzika lazima mwili utanyong'onyea, unadai.
Unadai.